Aliyekuwa mchezaji wa Bandari Youth Steve Njuguna ameanzisha klabu yake ya Central Sporting huko mtaani Muthure, kaunti ndogo ya Lower Kabete, kaunti ya Kiambu, kwa dhamira ya kuwasaidia wachezaji ambao hawana uwezo ama hawajiwezi katika jamii, mbali na kuwalipia wengine karo. Central Sporting kwa sasa inashiriki ligi ya kaunti ndogo ya Lower Kabete, huku ikipania kupanda ngazi taratibu hadi kuingia ligi kuu ya FKF.
Central Sporting whereby inamaanisha we support the each and every talent in each and every category of life. It doesn't matter kaa unaishi mahali poor ama mahali rich. So we just put together. So our purpose ya nini team ilikuwa ni kuleta mavijana. I myself nilitoka from poor area. So nimecheza ligi tofauti. So right now it's like I'm giving back to the community, especially place naishi.
Ndoto ya timu yenyewe ni gani? Manake ndio upande hadi kuingia ligi kuu ni safari ndefu kidogo.
Ni kujaribu kufanya kila mtu afike mahali mimi sikufika, kila mchezaji anaweza fika pakuu, anaweza toka nje ya Kenya, anaweza pata nafasi, lakini kwanza tuanze na ligi ndogo ama ligi kuu ya within Kenya wakiweza kwenda, na pia kuwasaidia each and every person kielimu na kimchezo. Zote.
Sasa hapa huwa unawasaidiaje? Labda unawalipia karo ya shule, unawagharamia kuja mazoezi, unafanyaje kijumla coach?
Zote mbili zinagharamika. Nalipia nini karo ile mali kidogo naweza, kama mzazi ameshindwa najaza. At the same time nagharamika kila kitu, kulipa ligi, nagharamika pia kidogo, pia uniform nagharamika.
Na huwa unawatoa wapi?
Kwa mtoto mmoja alikaa kama miezi 4 na alikuwa anafanya last year form 4 bila kwenda shule. Nikamuuliza swali, juu wewe nakuona mpira, mbona umekaa nyumbani for long, na kwa nini hauendi shule kama wengine? Ndo akanielezea shida alikuwa nayo ya kifamilia, kukosa karo. Hapo ndo sasa at least ilikuwa 4 months ago. So hapo ndo nilikuwa curious kama unaweza cheza mpira vizuri na masomo pia na mnamfuatilia. Nilikuwa na hiyo ndoto, so naweza kuja nichukue watoto ambao wako akili wako sawa, hawajiwezi, lakini kimpira wako na talanta. At least one of those things, if doesn't work either nini academically, talent inaweza work.